Do you have any regrets in your life? Wewe unashika hivi chini ukaregret kitu yoyote?
Mi ndio ati najua siku regret. Na nilikuwa hapo. Kuna siku tumeenda klabu na huyu jamaa anajifanya bouncer.
Eh.
Amepigwa vita. Ushaisikia vita? Na mabouncer ameinuliwa hapo anawekwa uji wiki 2.
Eh, manake
But hiyo story,
Oh, ile siku sana ile siku alikuwa anapepetewa.
Ajifanya basha. Ajifanya bashta. Unajifanya bashta kwa wanaume.
Rambo.
story, what happened hiyo siku? Kitu ya kwanza, the first mistake I made, nilienda sherehe na wasee. Mnakumbuka kina Chalo? Wasee hii size.
Wazo wafupi wafupi.
Wafupi wafupi man. So alafu ukaenda kuchokoza.
Nani? Eh.
Nilienda ni dem alinipea dare, I think. Kaniambia enda upige wale ile mbogi. So wewe jueni mlevi.
Ndo Kiluthia.
Sasa
Kinuthia, Kinuthia, Kinuthia activated.
manze. So hapo nikaamka, nilikuwa na pombe yangu nimeshika, nikaenda nikavuruga wasee. Nikapiga moja. Yaani nilimpiga mgongo nikamwambia wewe fala, unaweza nipiga. Unacheki ile ujinga tu. So wasee wakaamka wakaanza hawa wasee walikuwa around wasee wanne. Kawanyorosha vizuri.
Na hiyo ni uongo.
Sikiza, sikiza. Situlie.
Hii ni story ya
Ngoja,
Tulie, tulie.
jaba. Huyu jamaa
ngoja, haya,
Mimi ni
aligongwa.
sawa.
beast, mimi ni beast.
Sawa, alipigana.
Sikiza. Wasee nikawanyorosha.
Ukapiga waide.
Si ndio nikapiga wanne.
Eh.
Bouncer akakuja.
Eh.
Check. Mabouncer wale alikuwa bouncer moja, alafu sasa wasee wengine wa nduthi kadhaa, but wasee wa nduthi hawakuwa na zogo. So bouncer pia nikaeka chini. Unapata?
Eh, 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 eh.
Huyu jamaa hii story anawachocha.
Tegea, tegea. Simtegee, mtegee.
Eh.
Mi msee, mi ni boxer man.
Eh.
Mi ni boxer.
Ai.
So msee, mi ni boxer.
Nini ma uppercut.
Ujamaa uboksa vidonge anaitanga waje?
Yes, mtulie, mtulie.
Mandonga.
Madonga, donga.
Msee, bouncer.
Amezidishwa hii weekend.
Bouncer nikamweka chini. Nikamweka chini, unapata. So wasee wakakuja, tulia, tulia, tulia.
Madonga mtu kazi.
Ni nini?
Sawa, tu mandonga mtu kazi.
Wewe chochi.
Eh, sasa tunasema ni
Ni kweli.
So hao ni wanaume wangapi?
boxer.
Hao ni wanaume watano.
Hao ni wanaume watano, watano.
Sawa.
Ngoja, bouncer alizimana ya ngapi?
Tatu. Hivi for real, lakini for real, bouncer nilinyorosha.
Eh, eh,
Alafu sasa wanduthi wako wameingilia, unapata. So mimi nikawapiga, alafu kuna mnaweza kumbuka huu captain wa handball alikuwa anaitwa Momo.
Oh, Brian.
Momo, Momo ni alinichomoa. Kaniambia acha ujinga, akanichomoa.
je.
So unajua Santana mahali iko, nikapeleka huko juu kwa junction, nikaambiwa acha ujinga, enda nyumbani. Ah, mimi na mimi ni nani?
Nimewanyorosha wanaume watano.
Wanaume watano nikarudi.
Mayweather amerudi kwa ring.
Mtu kazi akarudi.
Kapata anagojwa.
Sabile, exactly. Sabile nilirudi, nilipata nilipigwa man.
Really?
Lakini mimi nashangaaje?
Real, nilipigwa ufala.
Kwani ulikuwa umewapiga vita gani? Uno ushaiona kaa kwa movie Bruce Lee akipiga wasee kefao hapa. Wasee hao wengine hutoka unyoe. Huja wapiga watu tano na bado wakirudi wanamgoja.
Zi. Ase walikuwa wamenitegea, walinipiga kwa mtaro man.
Eh, ikabidi umetii.
Walinipiga, alafu nikapandishwa nduthi man. Alafu niliwekwa, unakumbuka hapo wengine, niliwekwa hapo nje. So hapo I think nilikuwa na bleed most probably. So nililala hapo around 4 hours. Ndo unaona nilifungulia gate, sasa sijui nani alifungulia gate.
Zi kufungulia.
So vile nilifunguliwa gate nikaingia kejani, keja yangu ilikuwa tu hapo. Nikaingia nikapiga shower, nikaingia kwa bed. Vile tu niliingia kwa bed hivi. Unajua ukiwa mlevi hausikiagi vile uchungu.
Mm.
But ukishaamka man, ulevi ikiisha, una feel. But yeah, we mimi nimeokoka saa hii for now.
Sasa
I don't drink 3 years, sijai kunywa pombe.
kutoka hiyo siku
I feel that's discipline.
oh, discipline. Ah, good.
Yeah, discipline iko hard.
Congrats, congrats bana. Brother, we are making big steps bana.
Manze, that's like, yeah, hiyo ni achievement man.
Eh, bana. Ushe regret in your life. Ushe kuna regret.
Mi sidhani niko na regret kwa life. Juu as in vile mi niliwaambia tu, mi take life on face value. Hii kitu imehappen, juu ya kitu nilido.
Mm.
Kama nimekuwa rewarded, kuna kitu fiti nilido. Kama kuna kitu mbaya imehappen, iko sawa pia.
Bado reward.
Juu mi hujiambiaje, Benja, kama kuna vile kesho unaweza amka umejam, sijui una do kwa mfuko, si ndio? Ujiambiaje, kuna msee amebakisha siku kama 3 juu ako na kansa, ako mbaya.
Yote
Huyo msee na wewe comparison, ukifanya comparison nani ako na mashida? Wewe umedishi, kuna keja, umeamka kando ya mama wako, uko fiti.
Eh, kitu ona ni pesa.
Kitu una tu ni hii material wealth ndo noma kidogo, but kila kitu iko.
Material wealth. But hiyo ingine uko nayo.
Juu mimi hujiambiaje, kuna siku obvious kitu mbaya ita happen.
Mm.
Lakini mbona unune before hiyo kitu mbaya ikuhappenie?
Juu kuna wase tu kwa wewe unaweza sema kama msee ako depressed but ako na mashida tu za kawaida. But kuna msee ako na legitimate problems. Kuna msee ako Afghanistan tuseme. Kabomu kamelipuka hapo kameosha wasee wao wote. Huo msee na wewe.
Amebaki solo.
Mashida zako na mashida zake zikiwa hivi kwa imbalance. Hakuna, wewe una mashida, wewe unajiekelea. So mimi husema tu wewe ishi life lakini usiishi reckless life. Juu mimi husema ka ile story yangu ya kuporwa, hiyo ilikuwa reckless.
Recklessness.
Juu mimi nimejitoa hapa nikajiweka kwa shida mimi mwenyewe. But hizi zingine mimi utani kama kuna tufiti ishi na gratitude. Kama kuna tumbaya unakubali pia imesha happen. Nini tunaweza mitigate next ama tunaweza appreciate aje nini next?
Mi I think hapo kwa regrets mi was regret kitu nimefanya kwa maisha yangu kwa sababu I know that was me. Mimi nilifanya na unajua vile mbona wase wana uko na mabeshte juu wanakukubali, juu unajikubali vile uko.
Lazima
Ukishajikubali vile uko wewe sasa utakaa wale wase kufake. Juu hakuna wase fake kama wale wase fake maisha yao. But ukikuwa ni yule msee mimi ni yule msee nikifika ni
so hakiki.
So legit.
vurugu ni uko legit. So kama ni msee legit utai regret kwa maisha yako.
But mi nasema the same pia on mistakes. Kuna siku ndo hati hapa nishai kuvuruga juu bro yangu alikuwa amefanya makosa, unamwambia zi sema ni sema, unamwambia sema ni ampi ilikuwa imeharibika. Zi take ownership. I think hiyo pia regrets zi utoka from hautaki ku take ownership. So unaanza ku blame kitu ingine.
You're not taking responsibility.
But kama umefanya makosa, umefanya, unachukua makosa yako, una clean pale unaweza clean, unakubali na una move forward. Hakuna gati kitu ya kukuua.
Most people, tuseme for instance umekaa pale. So you can do either three things when human beings no. You can fly, you can walk, ama you can crawl.
Crawl.
So no.
Yeah.
But human being anajua vizuri his like past history, here walk. But a human being anajua anafaa kuwalk but anataka kufly.
Yani kuo.
Yeah.
So umekaa mahali hivi like your life, unaona your life inaenda the wrong way na unataka still you want to fly, but you can't fly.
Fly.
You need to walk. So regrets inatoka unataka kufly. So you are focusing on the wrong things.
Wrong things.
So like
So regret.
But niulizaje ndo hati kwa hiyo point yako. Kuna kucrawl juu I think inaenda ina cascade hivi. Crawl, walk, then fly.
and fly, yeah.
Kuna msee labda haja hata ingia stage ya kucrawl but anataka kutembea.
Kutembea, yeah.
Na kuna msee labda hata anatembea saa hii anafaa kujiuliza na fly aje. Yeye anajiambia, mazee mimi kitu naweza do tu ni kuwalk peke, but ajiulize naweza fly aje sasa juu si usha achieve kucrawl, usha achieve nini?
Mimi naongea literally.
Juu hiyo kitu unajua imenikumbusha nini?
Mimi naongea literally.
Wazee unakumbuka Raima tulikuwa. Hiyo kitu ilikuwa imeandikwa hapo kwa mlango. Hiyo vile umenirudisha mbali, wewe sasa uko unasema you can crawl, if you can't crawl try to walk, if you can't walk try to fly.
Fly.
So nilikuwa nimengoja aseme hivyo.
Wazee. Mimi naongea literally, mimi naongea literally.
Ya wao walikuwa wameandika hapo. By the way ilikuwa inatumotivate.
As in wanakuweka ile notion ya unaweza fly.
Ilikuwa inatumotivate.
But huwezi fly.
Juu unaweza fly, unaweza
Unaweza fly,
Mimi naongea literally, bro, huwezi fly.
fly. Unaweza, but unajua I think wao walikuwa wanamaanisha ile sense ya tuseme kama msee, juu unajua kama shule ni competitive.
Huwezi fly. Ile sense ya naelewa.
Kuna msee alikuwa namba 30 out of 30. Huko ni kucrawl. Huyo msee akiingia 25, huyo msee ndo ameanza kutembea.
Azi anaenda anaanza na magoti sasa.
Akifika class.
Unajua ufike class 8 huyo msee anaweza fly akiingia top 10 hivi. Ndio maana inaitwa passing with flying colors.
Unacheki Bredo. Lakini Bredo for real, unacheki hizo vitu.
Eh, mama.
Hizo vitu hizo kama kuna yetu sijui ilikuwa. Yenu
Eh,
Moto ya shule.
ilikuwa yetu mimi sikumbuki.
moto wa shule.
Mimi
Strive to excel.
Yetu ilikuwa better your best.
I think hata yetu ilikuwa hivyo, strive to excel. Kuna ingine,
Better your best. Eh, lakini hiyo story
kuna ya sister yangu ilikuwa sijui ati you like on wing, unajua hiyo verse on wings like an eagle.
Fly high, you can fly high.
Kitu kama hiyo. But sasa kuna ingine inakuwaga ya sijui ni ya shule gani, national fulani inasemagwa use common sense. Hiyo ndio kitu hunibamba sana.
Ah, by the way, nika ilikuwanga ya Raima.
Hiyo shule unajua?
Si ni mangu ama ni nini?
Use mango ama whatever. Use common sense.
Ah, ya mangu inakuanga jijenge, jishinde, ushinde.
Yeah.
Oh, yeah, jishinde.
Jishinde, ushinde.
Sasa hiyo inakuwaga use common sense. So if you can't fly,
Use common sense.
use common sense.
Lakini ni kila msee anatumia common sense.
Ah, si kila msee.
But acha nikuambie.
But Benja, on that point, I think ni human being ameundwa like you learn every day. Unaget?
Yeah.
Kama kidi akigrow, kuna kitu anafanya, definitely huwezi mbasha. But sasa kuna kuwaga na baby adults. Msee ni mzima, anafanya kitu unaona literally that's hiyo ni kitu hufai kuwa unafanya at your age. But msee hajui.
But yes, probably from past experience ni kitu hajai do.
Ni kitu hajai do, yeah. So ile ni
Juu kama wewe vitu zenye huo udhani ni wrong, ni juu waliwa yanga, kuna msee alikwambia hii kitu ni wrong.
kuna msee alikwambia kitu mbaya.
Ndio maana wewe unadhani ni wrong.
Ni wrong, juu.
But kwake inaweza kuwa ni right.
Okay, exactly.
Juu kama wale wase tuseme mse mwenye amezaliwa kama Mexico na familia yao ni wale ma drug lord wenye walikuwa wanachukua wasee.
Juu ajui, ana hiyo
Wewe unadhani yeye anaonaga kaa kuchukua msee ni kitu
Aya,
Kuchukua msee ni kitu
nini?
aona gani issue?
Wewe ukichukua msee unaona yeye hapa
Hapa
Hapo mazee you are doing something
umekosea sana. But yeye labda anaona hii ni kawaida.
umemess bana. Ni kawaida.
kwake ni common sense, yeah.
Buda wangu alikuwa na yeye.
So ni kama ni ile environment yenye imegrow ndio imebuild kwa vile yako.
Yeah, exactly.
By then niko na swali lingine. Tuseme umepanda maua pahali, but hiyo maua imekataa kugerminate. Unaweza blame maua ama environment?
Ati?
Umepanda maua inafaa kugrow, but hiyo maua haija grow, like imekufa. Sasa uta blame environment ya maua ama uta blame maua yenyewe haijamea?
So unarudi kwa ile kitu Breton anashinda amesema, face value. Most probably hiyo seed ilikuwa imeoza.
So ndio sasa ndio umejibu swali na njia ndefu. Nimekuuliza aje, umepanda maua imekataa kugrow.
Yeah.
Environment ndio imefanya isi grow ama ni maua yenyewe haija grow?
Si ni maua imeija grow.
Sasa ndio
Si ni seed, yes.
Yes, in the same kama mtu wewe Benja, tuseme uende upige mtu bari uwekwe ndani, uchukuliwe P3 uwekwe ndani.
nimejibu hivyo.
Si wewe ndio umepiga huyu msee. Si ati juu uli grow ghetto, ukinatokea huku nje ukinyorosha watu ati juu wewe ni mzeli.
Ukinyorosha watu point.
Mi huko kwetu mtu hawezi kuambia kitu.
Mzee.
Utakuja Kanairo uambie mtu ujinga unyoroshe na uingie ndani. So unaona.
Juu story ndio maana nimeona ikiaffect wasi. Unaona kumekuwa na maandamano. Vijana wengi hiyo ndio kitu imewaffect. Mimi ni msee wa ghetto. Nikiambiwa hivi nafanya hivi. Nikiambiwa hivi ni hivi. Like una defend your rights, but in the area sasa unatumika, unacheki.
Ajo.
True. Hiyo ni true.
So like environment ya msee you affect vile pia mentally huko.
Ndo tusiingilie politics.
Common sense.
Tusiingilie politics hapa, tunaweza talk politics like 3 fucking hours. Hawa si sahii wase wenye wanalia sana kwa gava na hii economy ya Zakayo ni nani? Mimi sioni kama ni maskini. Wase, as in, nani anafaa kuwa analia kwa hii economy?
Kwa hiyo
Nani amefinywa sana?
But me I think hii kitu ni kitu tu watu wameuziwa. Babu yako alikuwa maskini time ya Jaramogi. Budako akakuja akaumia time ya
Kaumia na
time ya mo kwa wewe ni nani?
Kibaki na Moi akaumia.
wewe ni nani?
Wewe sasa wewe umeamua shida si wewe, shida imekuwa ni Ruto.
Bredo, cheki.
Umeamua tu,
You are very stupid.
umeamua tu mimi
Nimesota.
Jizi.
sijakosea. Ruto ndio ananikosea.
Cheki.
Ruto anakukoseaje?
Acha ni simtulie ni unleash joke manze.
Kwani Ruto ni babako?
Sawa, ni joke yako.
Acha ni unleash joke. Amcheke tu. Kuna hii form fulani. Like I think umesema sahi. Your grandfather alikuwa maskini.
Baba maskini.
Baba yako alikuwa maskini.
You have grown in poverty.
Brother yako ni maskini. Wewe unafikiriaje utaomoka bro?
You are addressed and
Ulikuwa unalipiwa fee na mahindi, lakini saa hii unasema Ruto ndo amekufanya maskini.
Ruto
unaenda kuchukua mawe huko ati akupee kazi. Aje.
Bala ujiulize buda. But mimi husema aje? Kuna kitu moja nimesoma hii wiki na I think ina make sense. Si uangalia like Benja, ukiulizwa kuomoka nini unajiambianga probably nikiwa na mita hivi, mita kadhaa nime make it.
Mtakadhaa.
But ujiulizi aje, tuseme in your current situation unahitaji do ngapi ndo uishi fiti? Tuseme ulipe keja, upate food na usiworry about kesho. Si ni around 2, tuseme hata 15 ngwizis. Ushalipa keja, ushalipa food, ushalipa transi. Then after 15 ujiulize, naweza sasa ongeza hata ka 5 juu. Juu I think ukiongeza 5 5 5 utafika tu hiyo mita.
Utafika tu juu ya.
But sasa watu wengi hujiambia naweza pata tu deal moja ya mita, deal tu moja nichomoke.
Nichomoke.
Bala ujiambiaje, naweza come up na system inaweza nitolea thao 5 kila mwezi. Thao 5 extra. Juu kama tuseme wewe Benja vile unafanya busy ya kudeliver ukiweza make sure kila mwezi una get deal tatu ziko na profit ya 5K.
Ushatengeneza 15K profit, si ndio?
Yeah.
Hii ishakuwa system.
Isha, yeah.
Juu kila mwezi uko sure if I make 3 deals niko na 15 extra thousand. So unajiambia kwa hii system nini inaweza ongeza, iongeze do. Si unaongeza watu unauzia.
Unaongeza customer.
So mimi husema aje, inafaa kuwa ujiulize, si ni get meter, si ni get hii do, but ni come up na system inaweza nipea hii do recurring. Mi I think hiyo ndo issue yenye hiyo ndo kitu inaweza fanya umake hiyo do yenye unadai. Juu pia mi niko na goal ya ile do nadai, but najiuliza nini naweza do inipe hata kama ni quarter ya hii do. Ikinipea recurringly, najua ile variable nafaa kuongeza hii side ndo ni adapt hiyo do. Ama nyinyi mnaonaje? Inafaa kuwa a system,
For me,
Inafaa true.
si do.
Kenya unakumbuka tumetoka tu kuongea kuhusu crawling, walking and flying. That is how now sasa tuko tunabonga in theory.
literally. Theory, yeah.
Sasa now it's in practical sense. Unatengeneza system. System ndio itakutoa chini ikupeleke juu.
Yeah, hiyo ni true.
Ubaki uko juu. Hiyo system, it's not just the system.
Hiyo ni true.
Juu unaweza kuwa wakati unaweza pewa tuseme hata upewe hiyo mita pa
Per meter. In 2 months hauna kitu.
in 2 months wewe hakuna klabu julikani lakini umesota.
Unajua, cheki, wachikie Breto, acha nikujibu, in every area there are experts.
Yeah, true.
So 100% kuna that 1% who will do the exact same thing unasema.
Yeah.
Unaget? But tuseme mimi na new 15 Gs, si ndio?
Yeah.
But tuseme sina character na sina discipline.
True.
Sana naanza kuongeza vitu zingine kwa mix. Unapata uko na negative. Unaingiza 15 Gs alafu unaenda trip ya 7 Gs. Unaget? So like it makes sense. For most people haiwezi work. Hawata grow. Juu msee ana feel, kuna vile my life is comfortable right now. I can do something extra. But hajaongeza another 5 Gs kwa ile 15 Gs.
Na inaitwa competing with Joneses. Unajiangalia Jonte amedu.
Amedu?
Jonte amenunua Subaru.
So hiyo ni passion.
Nataka hii Subaru pia.
Nataka hiyo sasa nataka niko juu ya hiyo.
Nataka, So hiyo sawa unachiki wase wengi hawana character and discipline.
Leta.
Ukiendea sub, mimi naendea sub. Ukiendea Benz, naendea Benz. Na mimi sijui hata vile do yako iko. Mimi nafinya pesa yangu. So it makes sense.
But inafaa kuwa hivyo, story ya do inafaa kuwa like a major topic.
Inafaa kuwa hivyo, but wase hawana character na discipline.
Na nini ndio sasa tunafaa kuwa tukiinvest juu sisi tunajua hawana.
Hawana.
Sisi tukiinvest sasa hiyo itafika hiyo level.
Yeah.
Sisi sasa si ndio ma big fish unaona.
Alafu ndo unapataga Breto, Benja, unapataga wase wenye wako na do, ni wase wamejenga body yao physically, mse ako fit, akili yao iko fit.
Hapo ndo upige
So mse, which means kama ako fit mwili, ako fit akili, ako na enough energy, which means hata pesa ikiwekwa kwa mix, ako na discipline ya pesa. But wewe mafegi, mangwai, jaba, matapta, kwanza madem.
madem. Madem, dem anaku.
Na unaingiza na unaingiza 15 Gs.
Sawa, Hiyo story. Wacha tuende kwa historia. Wewe kama kijana, can you marry a single mother?